Ndiyo dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Raheli Derrick, nimetokea Boko Basiaya. Namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Nimepokelewa vizuri sana, nashukuru Mungu, wahudumu wako vizuri. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa tunafuatilia kwenye YouTube. Kwa kweli nikaguswa, unafundisha neno lililo kweli, lililo hai. Unawahubiria watu kwenda mbinguni, uwahubirie watajirike, kwa sababu vyote tutaviacha duniani.
Amen.
Ninashukuru Mungu tulipofika hapa, tumeingia tukasali, tukatoka tukaenda darasani. Kwa kweli tumefundishwa neno zuri, tumefafanuliwa vizuri, tunaelewa. Kumbe kuna mistari ya Biblia inayotufundisha twende mbinguni, lakini kutokana na wengine watumishi wanataka tu miujiza, hatufafanuliwi. Tunashukuru kwa hilo mwalimu, tunakupa hongera kwa kutufundisha neno lililo hai.
Ndio.
Mimi kilichokuwa kinanisumbua kwa kipindi kirefu, nilikuwa nikilala naota ndoto, mara niko msituni nakimbizwa na watu, yani najikuta labda umelala unakabwa na mtu huwezi hata kufanya kitu chochote. Lakini unavyoota ndoto inatokea, unajaribu kuomba, unaenda kwenye makanisa, hali inazidi kuwa ile ile. Yaani unavyoota ndoto inatokea. Sasa nikasema hata sasa nifanyeje? Yaani sasa nikajikuta ninajikatia tamaa, nikasema ila Mungu yupo aliye hai, atanionyesha mahali sahihi pa kwenda kutatua haya matatizo. Kwa hiyo nimefika hapa siku nilivyoanza kufuatilia YouTube wiki hii, nikawa nasikiliza shuhuda za watu, nasikiliza mafundisho. Yaani nilivyoanza kusikiliza nikilala sioti tena zile ndoto za kutisha, nalala usingizi wa amani, sina hofu, namshukuru Mungu.
Amen.
Na ninajua huu utakuwa mwanzo wa kufunguliwa familia yangu, maisha yangu, hata na watu wote wanaonizunguka. Namuomba Mungu niwe balozi mwema wa kuwahubiria watu Injili, waweze na wao kupata wokovu.
Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mtumishi. Mungu akubariki, unahubiri vizuri. Kwa kweli tunapona kupitia neno la Mungu lenye uzima.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Namshukuru sana Mungu.
Sikiliza maneno ya nani?
Raheli.
Raheli. Anasema amesikia neno. Anaota ndoto chafu za majinamizi, hali nzito, usiku kucha kwake ulikuwa ni mbaya, lakini sio hilo tu, analoliota linatokea. Uliwahi kuota matukio gani kwa mfano?
Mimi nilishawahi kuota tukio la kwanza ambalo nalikumbuka. Nilikuwa mwaka 2019 najiandaa niende nyumbani, nikaota ndoto baba yangu ni mgonjwa sana, anaumwa. Sasa nilikuwa tena ni mchana nimelala, nilivyoshtuka nikasikia uchungu nikalia sana. Nilivyoenda nyumbani, ila niliomba, nilivyoenda nyumbani ikaje ikatokea kweli, ilikuwa siku ya Pasaka, wengine walikuwa wameenda kanisani, tuko nyumbani, ghafla tu baba akaanza kuumwa. Aliumwa sana, yani ilifika hali ikawa mbaya sana. Ila namshukuru Mungu, Mungu aliweka mkono wake, baba akawa akapona. Ilikuwa afanyiwe operation lakini hakufanyiwa, nguvu ya Mungu ilimuokoa na kumponya. Nyingine hapa tu mwezi huu, mwaka huu penye nilienda nyumbani pia mwezi wa 4 Pasaka. Niliota mama yangu nimefika, nilivyofika akaniona akafurahi. Alivyofurahi akaanza kulia, mwanangu umekuja. Sasa ghafla akadondoka akafariki. Sasa nikajiuliza, nikawa na maswali. Sasa niliota ndoto ya kwanza baba nilienda akawa mgonjwa, na hii mama anafariki. Nikasema hivi, kwa jina la Yesu mama hatakufa, atakuwa hai. Sasa nilivyoenda Nimeenda Pasaka, tumekula Pasaka imeisha, najiandaa sasa nirudi. Nimeshakata tiketi siku 2 ndo niondoke. Ilikuwa usiku saa 5, mama akaamka akaenda toilet. Alivyoenda mimi nimeshamaliza kusali sasa hapo nimeenda kulala. Moyo wangu kawa huna amani. Nikasema kuna nini huko kinaendelea? Mama alichelewa sana kutoka huko. Alivyotoka nikamuuliza mama ni nini? Alivyosema tu kwamba nimeenda huko toilet nimehalisha damu. Nikamwambia ulishawahi kuona hilo tatizo? Akasema hapana. Yaani alivyosema tu vile sasa mapigo ya moyo yakaanza kushuka, yakaanza kushuka. Hapo akawa mgonjwa ghafla. Nikasema hapa kitu ambacho kinasaidia ni Mungu pekee ndo atakayeweza kumuokoa mama. Kwa sababu la zamani niliota likatokea, lakini Mungu alisimama. Naamini na leo Mungu atasimama, atamuokoa mama yangu. Kweli tunashukuru Mungu. Mama tulimwombea, tuliomba sana, tuliomba akapandisha, lakini akawa mzima. Kesho yake ameamka akawa mzima, tukaenda hospitali tena akawa mzima. Mpaka sasa hivi bado yuko ni mzima, nimemwacha. Namshukuru Mungu kwa kweli amezidi kunitendea.
Aha. Kwa hiyo ni matukio mawili yanayohusu familia.
Ndiyo.
Na ulikuwa unavamiwa na majini mahaba pia.
Ilishawahi kama kunitokea ila sio mara nyingi sana.
Jini mahaba. Naam. Sasa hebu tutueleze, baada ya kuangalia YouTube ukaangalia ukalala kama mtoto.
Nililala sioti ndoto tena zile za kutisha, lakini sijui kama labda naota na nasahau, lakini sioti tena zile za kutisha, hofu. Yaani nakuwa naota ndoto za
Hebu waambie wanaoteseka wafanyeje kama
jamani, mkimbilie kwa Yesu, kuna uzima, kuna amani, kuna uponyaji, kuna huko kunafundishwa neno la Mungu lililo hai. Hata ukifa leo unaenda mbinguni, hauendi kuzimu.
Haya. Kwako naye nisikia, tunapatikana Kunduchi, unapanda gari za Tegeta. Unashuka kituo cha JKT. Baada tu kabla hujafika Tegeta kuna kituo cha JKT. Shuka kwenye mkono wako wa kulia kama unatoka Mwenge, utaona kibao kimeandikwa Kanani, wanapoponda kokoto chini utaangalia utaliona kanisa letu. Lakini mama huyu anazungumza Aquilina Raeli kwamba vyote tutaviacha.
Rahel.
Amen. Vyote kuna point nimenotice nzuri sana. Vyote tutaviacha. Kwa hiyo tutumie muda wetu kuleta roho za watu duniani kwa Yesu. Tumia muda wako, sio kukimbizana tu kama mataifa. Mataifa wanakimbizana mali za dunia. Wewe tumia muda, mali ghafi ulizo nazo, afya ulio nayo, tafuta roho za watu, tafuta namna kuhubiria watu, tafuta namna kuchapa hata kadi, sambaza mitaani, waambie Channel 10, tazama mtumishi wa Mungu Bishop Robert hatumii maji wala mafuta. Dar es Salaam imeharibika kwa mafuta na maji. Kenya imeharibika kwa manabii hawa. Uganda, Kongo, huko Ulaya watu wameharibiwa, watu wametoa unabii ambao umewafanya watu wahame nyumba zao nzuri, waache wake zao. Hali imekuwa mbaya sana. Manabii wengi wamelala na wake kwa kuambia nikilala na wewe utapona. Hali ni nzito, hali ni mbaya. Tuseme, tutulie, tupige kelele. Umetoka kwenye mafuta kule, umeijua kweli, rudi watafute wengine, wapigie simu, usikae tu ukasema nimeokoka mwenyewe, haleluya. Hali mbaya itakukuta. Rudi, pigia simu, waeleze, tumia muda wako, tumia SMS zako kwenye simu. Usijiunge SMS kwa ajili ya kueleza ndugu zako habari ya harusi tu na misiba. Jiunge kuwaelezea habari za habari njema za neno la Yesu. Waeleze Channel 10 kuanzia saa hizi, chapa kadi, toa fedha yako. Hapa tunahitaji TV moja, pale TV ya pili, ili tuwe live. Nitakapokuwa Karagwe matukio utayaona live ukiwa hapa. Endelea kutafakari hilo. Kila mmoja afanye bidii, maana utakaa duniani kabisa. Hapa sio mahali petu, wala tutaishi wala hatutakaa. Amen. Mfano mzuri nitausema aliuacha Magufuli. Nitamsema huyu baba, nilikuwa nampenda kabla, lakini amekufa pia. Nitaendelea kusema kwa nia ya kuwafundisha wengine. Vyote alivyokuwa amejikusanyia amefanya nini? Ameviacha. Na sisi tunavyojikusanyia leo tunahangaishwa na vitu hivyo. Una nyumba moja unataka 5, unataka 6, una gari moja unataka 7, unahangaika huko barabarani, utaviacha. Tumia muda wako. Mungu akikuondoa duniani ukaribishwe makaoni pake. Jamani, mbinguni kuna makao mazuri. Twendeni mbinguni, tutafute wa Pentekoste wanaohubiri neno la Mungu la kweli.
Tusingie tu kwenye makanisa hali mradi kuna jengo kuna kanisa. Hapana. Nenda hata kama unakuta kanisa mchungaji anahubiri kweli inakuchoma, mpende. Anakuandalia maisha yako ya baadaye. Kumchukia mchungaji ni sawa sawa na kumchukia daktari anayekuchoma sindano. Yule anakuchoma sindano ili kwa lengo la wewe upone. Akiacha kukuchoma hutapona. Na mimi kama mchungaji nikiacha kusema hutapona. Lakini nikizungumza hivi hata kama inakuchoma ndio uponyaji huo katika jina la Yesu. Ngoja kidogo. Mbinguni kuna makao mazuri. Mbinguni kwa Baba.
Mbinguni kweli, kwa Yesu, kwa Baba yetu, mbinguni, mbinguni kweli, hakuna kifo kwa Baba, mbinguni, kwa Yesu, hakuna kifo kule, mbinguni kwetu hakuna magonjwa, kwa Baba, kwa Yesu, kwa Baba, barabara ya dhahabu,
Mmoja anauliza, jamani, nipate mahali gani sahihi pa kusali? Huyu anamjibu, Charity kutoka Germany anamjibu, anasema mahali sahihi ni Kanani Bible Church tu. Huko huko amen. Sikiliza, anasema huko kwingine mnaharibu wakati na pesa tu. Hapa Kanani hakuna feki wala nini. Oh, Yesu asante kwa kunionyesha kanisa hili. Baada ya kuteseka zaidi ya miaka 15 hatimaye nimegundua kweli. Dada, tuketi. Dada anazungumza, anamalizia kusema, lakini anasema alitazama YouTube. Kwa hiyo ukitaka neno zuri, unataka kusikia neno, nataka kusikia neno, huyu mchungaji mbona anahubiri tu, shuhuda tu, hatujasikia neno. Nenda YouTube, bonyeza Robert TV Tanzania, utakuta vipindi vya kutosha vya neno, utasikiliza. Ziko zaidi ya vipindi 1000, zaidi ya 1000. Kwa hiyo utalisikia neno kule mpaka uchoke. Lakini kwa Channel 10 hapa tutatumbukiza neno dakika 10, 15, lakini sehemu kubwa tunataka watu walioteseka waone jinsi watu wanavyopona bure bila gharama katika jina la Yesu.
Naam, malizia dada.
Na kingine jamani, nawaombeni na neno moja. Wale tunaopata hizi habari tunasikia sio wote wana TV na wala wote wana simu za kuweza kuangalia YouTube. Tuwahubirie na wengine, tuwajulishe hizi habari, tusiwe wachoyo. Siku ya mwisho hukumu tutaulizwa umeleta matunda gani?
Asante. Asante, asante, asante. Yesu akufunike ndoto chafu, mapepo, majini yasionekane kwako tena. Kadri unavyokaa ukilifuata neno na kulitii, ndivyo muone Mungu akikupigania dhidi ya maadui zako, dhidi ya kazi za kichawi zinazokuandama. Mapepo haya yahame kwa jina la Yesu wa Nazareth. Yesu akupe kumtumikia ukingali kijana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga makofi na vigelegele.